Before that we should give this guy benefits of hope. We should give him benefit of hope. And sahi ni maombi. Kama mtume hawezi tuelekeza, ni maombi sasa tuweke hapa. Na hii maombi, let's have hope ya kwamba kila kitu kinachoendelea hapa itakuwa successful. Itakuwa successful. And that's my big prayer that everything which is going on here itakuwa successful. Unajua huyu ofisa nimemsoma. Unajua mimi nikisema kitu, if I said something, you need to take it serious. Mimi nakwambia tena, nakwambia saa hii, huyu ofisa is going to help Senior Dave. And I would like to request this police officer, I would request the Senior Dave, usimpe huyu ofisa kazi mingi, atakuja kujulikana tena afuatiliwe. Na nikisikia ofisa kama huyu amepotea, wewe utasikia aje kwa tumbo yako? Wewe utasikia aje kwa roho yako? Wewe utasikia aje? Manake huyu ofisa sioni kama ni mtu ako na roho safi yani. Yani wengine bado, yani wengine wana roho safi bwana. Yani hata venye anatamka maneno, venye anaongea, venye ana move, and the way he express himself. I like you 100%. Mimi nimependa kazi yako. Sijaona ukimwasa huyu jamaa, lakini nimependa kazi yako. So let's just pray. Mimi ukiona nimekuja upande ya kwako, ujue hiyo mission inaenda successful. Wakati Kibet alikuja na yule jamaa, nilisema nini? This sioni kitu hapa. Wakati Senior Dave akaenda akameet huyu nguruwe, kuna matako kama kabeji ambayo imeoza, nikasema danger ahead is coming. Sasa huyu wakati wamemeet huyu police, nikasema things are okay here. I don't have, sina doubt ya kwamba huyu jamaa is here. Mimi niko na hakika ya kwamba huyu DCI is going to help Senior Dave. So the thing is here, naomba tu Senior Dave ape huyu DCI cases mbili tu. Hiyo ya gari na pale ya OC, afanye uchunguzi. Full stop. Usimtoe huko tena. Hapa kuna kesi tatu. Ya gari, ya OC, ya yule lawyer. Yule alikupea namba ya yule gaidi. So hizi ndio case inafaa huyo ofisa afuatilie. But usibebe huyo ofisa tena upeleke kule kwa OCS, kwa OCPD. Atauliwa bure. Atauliwa. That's my request tu. Kama utanielewa, that's my request. Usidhubutu kumchukua kumpea cases zingine tena. But mimi najua sahi that case is going to be successful. Na Ndolo hata usikuwe na hasira mingi. Unasikia venye huyo ofisa anafuata sheria. Na anakaa ofisa professional venye namuona. I know is going to win this job. Number two, Senior Dave, najua huna pesa. Najua hauna pesa. Najua huna pesa ndugu. I know you don't have money. But saa zingine unatuaibisha sana. Hizi aibu ndogo ndogo acha. Najua saa zingine unalia hivyo ili watu wajue hauna pesa ili upate ucontributiwe. But we don't work like that. We don't work like that. Saa zingine unatuaibisha. Unaaibisha wanaume wote nchini Kenya. Kwa sababu unabageni aje mbele ya kamera bwana? Unabageni aje? 700 unabageni hivyo? But I like how Ndolo handled you.
Eh? I like it. Ndolo, you did it perfect. Keep it up. Kama una transport unasema tu, lakini ukikuja kwanza kubargain mbele ya kamera unatuaibisha. 700 una bargain 700 bana. Kama huyu ofisa anatembea na mguu hivyo, anatembea na mguu na wewe unalia kweli kweli, na anatumia transport yake najua. Na you need to come to an agreement. Kama unafanya kazi na huyu police officer, come to an agreement. Anakuwa recorded. Hiyo episode nakuja nayo sai.